Naomba nitoe pole kwa dhati sana, kwa masikitiko makubwa, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TASAC ndugu Mohamed Salum ambaye nimekuja kumwakilisha hapa. Nitoe pole sana, lakini pia nitoe pongezi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Makongoro Nyerere, lakini pia nitoe pole sana kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga, Mheshimiwa Nyakia, lakini pia nitoe pole kwa wananchi wote ambao mmeguswa na jambo hili, akiwemo Mheshimiwa diwani ambaye nimemuona hapa na wale waliohusika sana katika huu msiba, ninawapa pole sana. Lakini pia nitoe pongezi kwa viongozi wetu, nikianza na waheshimiwa mawaziri. Amekuwepo hapa waziri wa mambo ya ndani, sikia pia amekuwepo na waziri wa uvuvi, lakini na mkuu wetu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Nitoe pongezi kwao kwa namna ambavyo wamelishughulikia jambo hili. Sisi TASAC kwa kuguswa na jambo hili, kwa hakika tukasema na sisi tutoe rambirambi ama tutoe kitu ambacho kitaonekana kama faraja, kwa sababu kinapotokea kifo kwa hakika huwezi ukafidia, isipokuwa tunatoa kitu ambacho kitatusaidia pengine kwa baadaye, na hivyo vitu tutavikabidhi leo kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya kwa idhini yako, kwa ruksa yako, naomba nivitaje vitu ambavyo tutavikabidhi kwako leo kwa ajili ya kuwa faraja kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TASAC Bwana Mohamed Salum kwa kuguswa na hili jambo na kuliona. Vitu ambavyo tumevitoa kama mnavyoona pale, kuna magodoro 45, kuna mashuka 200 kama yanavyoonekana pale, kuna gambuti 20, kuna dustbin 20, kuna ndoo 20, alafu kuna vifaa vingine vya kitabibu ambavyo ni vingi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naomba nisivitaje vyote, vitaonekana kwenye karatasi, lakini ni vifaa vingi kama ambavyo mnaviona pale. Thamani yake iko kama shilingi milioni 10 hivi ambayo imetumika katika kununua vitu hivyo. Kwa hiyo mkuu
Kama Mungu asingesimama tu kwamba analipenda taifa lake, huu ulikuwa ni msiba mkubwa, msiba mkubwa kweli kweli. Lakini Wizara ya Uvuvi itakuja. Kuna mambo tunafanya hapa. Kwanza tunakwenda kuanzisha kituo rasmi cha wizara, kitakuwepo hapa Nankanga, na katika hicho kituo cha wizara kuna vifaa mbalimbali vitapatikana. Tunajaribu kuangalia huko, ikiwezekana kupunguza gharama ya yale maboya. Hakutokuwa na mvuvi ataingia ziwani bila kuvaa boya. Kwa hiyo serikali inajipanga, itakuja hapa, tutaweka ofisi rasmi ya wizara na hivyo vifaa vyote vitapatikana. Viko ambavyo tutaona wenyewe watakuja kutoa kama hao walivyotoa, lakini vingine sasa tutaanza kuviuza kwa bei ya nafuu zaidi, kwa sababu hili ni eneo la kiuchumi, watu wanatengeneza fedha. Hatuwezi kusema sisi tunafunga mwalo hata siku moja, sawa?
Tulichobaini kuhusu usalama wa wavuvi wetu au na watumiaji wa vyombo vya usafiri majini ni kwamba wachache wana life jackets lakini hawayatumii. Wanasema kwamba mamba watawaona kwa wepesi kwa sababu ziwa letu lina mamba. Kwa hiyo wanashindwa kwenda nayo kwa sababu kuogopa kuonekana kwamba wataliwa na mamba kwa wakati kwa wepesi, hasa pale ambapo wanakuwa wamepata dhoruba kama hii. Wapo watu ambao wanajitetea na kusema kwamba watayapata wapi, na maelekezo yametoka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini sisi kama wasimamizi na wadhibiti wa vyombo vya usafiri majini, na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba hakuna ambaye ataingia kwenye maji bila kuwa na kifaa okozi. Lakini pia wanakuwa wanajitetea kwamba watayapata wapi. Wanataka sisi tuanze kuuza, lakini serikali haiwezi kufanya biashara. Sisi hatufanyi biashara, tunasimamia udhibiti. Kwa hiyo ni fursa kwa wafanyabiashara wote tunaongea nao ili waweze kufanya biashara za vifaa okozi.
Kukosekana kwa vifaa tiba kipindi hichi ambacho tulipata janga la kupotelewa na ndugu zetu kwa ajali ya boti kulituia ngumu sana, kwa sababu ilitubidi wagonjwa wawili tuwalaze katika godoro moja. Lakini kwa sasa kwa msaada tuliopata kutoka TASAC utatusaidia sana kwa ajili ya wagonjwa watakaokuwa wanafika hapa zahanati kwetu kupata huduma na wote kupata vitanda kwa ajili ya kupumzika.
Shirika la TASAC kwa hiki mlichokifanya, wauguzi wetu kwa sehemu watajisikia angalau nafuu, kwa sababu vifaa vimekuja. Na hivyo kwa wanazungumza hapo kwamba kuna vitu vimetumia hapa vimeisha, sitafanyaje, lakini kwa namna mlivyofanya tunawashukuru sana.
Nilikuwa ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa hawa waheshimiwa wa TASAC kwa sababu hawa watu hapa kwetu wamekuja mwaka jana, nafikiri mwezi wa 6 wa 7 ndo walikuja kuanza kufanya shughuli zao, lakini kutokana na haya maafa yaliyotukuta, hawa waheshimiwa wamefanya kitu kikubwa mno na kutuletea msaada wa hali na mali. Kwa hilo tunapenda kutoa shukrani kwa waheshimiwa wote wa TASAC na tunaahidi sisi kama wavuvi na kwa niaba ya wavuvi wote wa hili eneo la mwalo wa Nankanga tutashirikiana nao katika shughuli zote zinazohusiana na ofisi ya TASAC. Walichokitoa ni kikubwa kuliko walichokuja kukifanya hapa. Wametuonyesha kutushika mkono kwa kiwango cha roho ya kibinadamu kabisa.